Jambo ambalo rais amelitilia mkazo ni kwamba wakati shule zitakapofunguliwa kuanzia January, kina mama, nataka niwape habari njema kwamba watoto wetu wote ambao wako darasa la 6, la 7, la 8 mpaka high school, rais ameshatupea pesa, na ili aweze kutimiza ile ahadi yake aliyosema ya kwamba State Department for Gender will implement the free sanitary towels program. Saa hii rais ameshatupea pesa, mimi pamoja na timu yangu ikiongozwa na PS tunafanya mikakati ya kuprocure, and from January rais ata launch hizo bidhaa muhimu kwa wasichana wetu. Na sababu ya kufanya hivyo, rais alisema anataka haki na usawa katika jamii ya mtoto wa kike na wa kiume akiwa darasani. Kwa hivyo hii ajenda kubwa ni kuweka mtoto wa kike darasani. Asante sana rais, na tutalitekeleza jambo hili kuanzia January na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuempower msichana na mama katika taifa letu la Kenya. Women's economic empowerment is at the core of the Kenya Kwanza government. And this administration recognizes that investing economically in women is a direct path to gender equality, is a direct path to poverty eradication and inclusive economic growth. Nataka pia nimpongeze rais wetu kwa sababu alisimama kidete na akasema ya kwamba tutaenda kureengineer Women Enterprise Fund to a digital platform ili atuondolee wale makateli pale katikati ya komiti na wale wanaosema jaza form ulipe shilingi 5,000, jaza hii ulipe shilingi 5,000 ndio upate mkopo. Sasa rais alisema hiyo hakuna. Hataki kujua wewe unamjua nani katika taifa letu la Kenya, so long as wewe ni mwanamke, and this fund is dedicated to women of this country peke yake. Kufikia sasa Women Enterprise Fund imeweza kupeana kina mama katika groups ambazo ni 60,000 na tumepeana 968 million. Kwa hivyo tunasonga na kina mama, tutakuwa na ushirikiano wa karibu. Inatakikana kina mama tukue focused, kwa sababu kwanza tuko na rais anayejali maslahi ya kina mama. Na mimi nawaomba, na mimi ni shahidi wa rais, kwa sababu mimi ndio nimeshikilia zile 9 point agenda katika Women Charter ambao tulisign na Mheshimiwa Rais mwaka wa 2022. Na nataka niwaambie tumezitekeleza ndani ya mwaka mmoja, na nataka nikushukuru sana rais kwa sababu yeye amezingatia zile 9 point agenda na hajawahi kutoka nje ya hizo 9 point agenda. Katika masuala ya mwanamke na uongozi, rais alisimama kidete kwa mara ya kwanza tangu ugatuzi uanze. Chama ambacho kimetoa kina mama magavana wengi, tuko na 7, 4 wametoka chama cha UDA. Na huo ni msukumo wa rais kuhakikisha ameshika mkono kina mama katika masuala ya mwanamke na uongozi. Rais pia vile vile katika baraza lake la mawaziri alituambia katika ahadi yake kwamba itakuwa 50-50. Nataka niwaambie hivi, sisi tuko 7 mawaziri kina mama na 3 at the level of cabinet secretary. Na unajua kwa nini? Strategically tulipanga hivyo ili awe na wale ambao wako karibu kumshauri na kumwambia kina mama tunataka tuende hivi, na kina mama tunataka hivi, na kina mama tunataka hivi.